Ifuatayo ni taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu mafanikio ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya katika miaka 60 ya uhuru. Serikali ya awamu ya sita imekuja na mbinu mpya ya maandalizi ya maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, baadaye Tanzania. Mbinu hiyo ni kuundwa kwa kamati ya maandalizi ya maadhimisho ya siku ya uhuru na kuweka utaratibu wa kukutana na waandishi wa habari kuanzia tarehe 1 hadi 30 Novemba mwaka huu. Pia wizara na taasisi mbalimbali zitakuwa zikielezea mafanikio ya maendeleo ya nchi tangu kupatikana kwa uhuru hadi sasa. Hivyo na sisi tukiwa kama taasisi, yapo mambo mengi yamefanyika ambayo tungependa kupitia nyinyi waandishi wa habari kuhabarisha umma juu ya mafanikio yaliyopatikana kwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya tangu ilipoanza kutoa huduma mwaka 2002 mpaka tunapoadhimisha miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu. Ndugu wanahabari, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya wakati imeanzishwa mwaka 2002 ilianza kwa kutoa huduma za wagonjwa wa nje tu, yani OPD. Lakini kufikia sasa tunapoadhimisha miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu, tunapenda kuishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Afya kwa jitihada kubwa zilizofanyika kuboresha huduma za afya nchini, hususani hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya, ambapo mpaka sasa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya huduma zimeongezeka kulinganisha na ilipokuwa inaanzishwa mwaka 2002. Ndugu wanahabari, mpaka sasa huduma zilizoongezeka tunaposherehekea miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu ni kama zifuatazo. Namba moja, kuna huduma za tiba magonjwa ya ndani, yani internal medicine services, huduma ya tiba na afya ya mtoto pediatric and child health care, huduma za tiba kwa magonjwa ya wanawake na uzazi obstetric and gynecology, huduma za afya ya kinywa na meno dentistry, huduma za uchunguzi radiolojia na maabara, huduma za famasia, huduma za uuguzi na ukunga, huduma za utawala na uendeshaji wa hospitali na huduma za tiba ya wagonjwa wa nje. Ndugu wanahabari, tunapoadhimisha miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya inajivunia mafanikio yaliyopatikana katika miaka hii 60 ya uhuru, mafanikio ambayo kupitia Wizara ya Afya imefanikisha kwenye hospitali yetu ni pamoja na miradi mikubwa kama ifuatavyo. Mradi wa ujenzi wa jengo la huduma za dharura. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imetekeleza mradi wa ujenzi wa jengo la huduma za dharura, yani emergency medicine, katika hospitali za rufaa ya mkoa wa Mbeya, ambapo jumla ya fedha milioni 877,573,845 zilitolewa kwa ajili ya mradi huu kwa kushirikiana na Mfuko wa Dunia, yani Global Fund, pamoja na fedha za serikali kutoka vyanzo vya ndani. Haya ni mafanikio makubwa katika miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu. Kama tulivyoeleza hapo juu, kazi zilizokamilika mpaka sasa ni kama ifuatavyo. Msingi wa jengo umekamilika kwa asilimia 100, ukuta imekamilika kwa asilimia 100, kuezeka paa imekamilika kwa asilimia 100, miundombinu ya maji safi na maji taka nayo imekamilika kwa asilimia 100, miundombinu ya mfumo wa gesi imekamilika kwa asilimia 100, miundombinu ya umeme imekamilika kwa asilimia 100, miundombinu ya tehama imekamilika kwa asilimia 10 tu, madirisha imekamilika kwa asilimia 100, uwekaji marumaru asilimia 100, uwekaji wa dari imekamilika asilimia 100, milango imekamilika kwa asilimia 99 na miundombinu ya viyoyozi kwa asilimia 10. Hadi sasa kazi zinazoendelea ni ukamilishaji wa venti za milango na kukamilisha eneo la maungio ya jengo, yani expansion joint. Kazi hizi tunatarajia kukamilika ifikapo tarehe 31 Disemba 2021. Mradi mkubwa wa pili ni mradi wa ujenzi wa jengo la upasuaji. Serikali ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Inatekeleza mradi wa ujenzi wa jengo la upasuaji ambalo lina vyumba vya upasuaji sita, ofisi za wataalam na chumba cha kutakasia vifaa tiba. Lakini pia kuna jengo la wodi wa upasuaji ambalo lina jumla ya vitanda 89 ikiwemo vitanda vya kawaida 72, vitanda vya private 10 na vitanda vya wagonjwa mahututi wanaohitaji uangalizi maalum saba. Mpaka sasa kwa jengo la upasuaji na wodi ya upasuaji ujenzi umefikia asilimia 78. Mpaka sasa serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imetoa kiasi cha fedha bilioni 4 milioni 469 laki 1 74 elfu 288.